Tuliamka kwenye saa 10 hivi, tukawa tunazungukia msitu wetu wa Ruhiga. Kwa hiyo tumeanzia Kyamyorwa kwenda junction ya Kasindaga. Kule hatukuweza kubahatika kupata mifugo yoyote, lakini tukageuza kwa kuzunguka msitu huu kuja Kyamyorwa. Kundi la kwanza lilikuwa na ng'ombe 16. Hili ni la pili lenye ng'ombe 20. Kwa jumla ni 36, wote walikuwa wanachungwa usiku katika msitu huu wa Ruhiga. Kwa hiyo zoezi hili tunaendelea kulifanya kwa baada ya kupata tathmini kwamba wanaingia kwenye muda wa saa 4 usiku, saa 11 wanaanza kutoka. Kwa hiyo sisi tumejelewa leo saa 10 ili tuone hali ya mazoezi haya. Kwa hiyo ndio matunda yake tumepata kwa leo. Kimsingi tunaendelea kuwasihi wafugaji wote ambao mpaka sasa baada ya kutoa mifugo hii maporini, kwenye mapori ya akiba, waendelee kupunguza mifugo hii, wabaki na mifugo kulingana na maeneo walio nayo. Ukiona huyu ina maana eneo la kufugia hana, na madhara yake ndio kuingia kwenye mapori usiku, alafu baadaye anaegesha. Kama ulivyoona yule bwana na ng'ombe 170, lakini ametengeneza zizi hapa, anatudanganya kwamba anaweka 30. Heka 30 hazitoshelezi mahitaji ya ng'ombe 170. Kwa hiyo inawezekana na yeye pia hatukubahatika kukuta kwamba naye alikuwa anatoka porini asubuhi. Kwa hiyo ndio maana tumemwagiza naye aweze kutoka kwa maeneo haya karibu na reserve ya msitu wetu wa Ruhiga, aende kwenye maeneo ambayo ni rafiki kwa ajili ya ufugaji. Huwezi kukubali miundombinu ya serikali iharibike kwa sababu ya mtu mmoja. Fuga kisasa, punguza mifugo, baki na mifugo kwa matumizi yako ya kawaida kulingana na eneo ulilonalo. Kwa hiyo nafikiri tumemaliza, tumekubaliana hivyo kwamba baada ya siku ya leo tunampa siku 7 za kuondoa mifugo yake, aipeleke anapojua yeye mwenyewe. Sisi tutakuwa kuondoa mazizi hapa. Bwana Mathias, siku ya 8 ikifika, hupashi kuwa na zizi lolote katika eneo la wakulima.
Na suluhu ya hili ni kuwapunguza.
Na agizo hili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anajua, kwa sababu wananchi wameshalalamika mpaka mkoani. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza kwamba wasifikiri kwamba zoezi limeisha. Hili zoezi ni endelevu, na kwa kweli tunaendelea kutembea. Sasa hivi tunaingia msituni sasa kukagua msitu kuanzia katikati hapa kwa kupitia kwenye barabara ya lami ya kwenda Kasindaga kule.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.